Kila kitu kilirudi nyuma, lakini inshallah taala tutarajia kila kitu kitakwenda mbele. Na pamoja na hali yetu ya Kenya yetu wakati huu tuko katika hali ya uchaguzi na bado tuko katika kungojea ile natija itakuwa namna gani, na mutuombee Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu atuletee ya kheri na atuletee amani, pamoja na kuwapa hongera Tanzania wakapata raisa ambao kwamba ni Muislamu, Mama Samia. Pia tumwombea Mwenyezi Mungu amhifadhi naye inshallah, ikawa ni sharafu kubwa, aendelee na kutawali na kuona mabadiliko makubwa kwa uongozi wake wa Mama Samia. Sasa ni wakati ambao tumesikia khutba, tumefurahi kuona mmoja katika mwanafunzi wa Madrasatu Manazil Abrar ya ustadhi wetu Ustadh Abdurahimu ambaye ametuzungumzia kwa ufupi sana, lakini tumefahamu sana. Amezungumza kwa ufupi sana na amezungumza kiilmia, yani amezungumza kielimu kutofautisha masala ya kullu bid'atin dalala. Na hii ni hadithi kubwa ambayo inatumiwa na wale watu wenye kupinga, watu wanaopinga mambo yetu ya twarika yote. Hadithi zao ni mbili tu, hawana hadithi tatu. Kila anayepinga kutoa hadithi atatoa mbili, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Basi hiyo ndio hadithi ya kwanza. Na hadithi ya pili atakwambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Basi lakini hawezi kutolea hadithi yote wala hawezi kupinga jambo lolote akakutolea hadithi ambayo sio kwa hizi mbili. Atakupinga maulidi atatolea hadithi mbili, atakupinga tawasul atatoa hadithi mbili, atakupinga talqini atatoa hadithi mbili, atakupinga uradi atatoa hadithi. Yani hadithi ni hizi mbili tu katika hadithi zote. Hadithi ziko milioni ya hadithi, kwa sababu Mtume kila alilozungumza ni hadithi, amezungumza mangapi na ziko hadithi ngapi, lakini zote hizo hazimo, ni hizi mbili, kullu bid'atin dalala wa kullu dhalala. Tena kullu bid'atin ni sisi tu ahlu tarika, lakini kullu bid'atin kwao haitumiki hadithini. Leo ndalofanya sisi ni kullu bid'atin dalala, yani kila tunalolizua sisi huwa ni upotevu, lakini wao wanaoyazua huwa si upotevu. Wao wanaozua wa dhidu dhalala alhuda, ni uongofu, ndio inavyokuwa. Lakini tukalinganisha waliowazua wao na tuliowazua sisi, basi yao yatakuwa ni mengi zaidi kushinda ambao tuliowazua sisi. Tena haswa sisi alhamdulillah hatuzui ndani ya dini, hatuzui ndani ya ibada, tunazua nje ya ibada, lakini wao wazua ndani ya dini, ndani ya ibada watia bidaa. Na katika bidaa kubwa ambazo wanaozua wao ni kuigawanya tauhidi. Hii ndio bidaa kubwa, tauhidi ya Mungu mwaizua. Hakuna hadithi, hakuna aya, hakuna zone. Yani ile tauhidi wakatugawanyia tauhid al-uluhiyya, tauhid rububiyya, tauhid al-asma. Hasa hizi tauhidi tatu zatoka wapi? Nani aliyozianzisha? Kuna hadithi iliyosema haya, kuna aya. Hasa sisi bida ya kumsifu mtume na kumswalia mtume na bida ya kuzua katika tauhidi kubwa ni ipi? Ni hao. Mage lile neno lenyewe walikhalifu kulingana na tauhidi yao. Ile tauhidi ni wahada yuwahid wahid tauhid. Tauhidi kufanya kitu kimoja, hasa nifanya zitu zitatu. Tauhid uluhiyya, tauhid rububiyya, tena akafanya kubwa zaidi. Ile ya tatu ndio kaitosa kabisa wa tauhidul asma'i. Asma kisha tauhidu, ingekuwa tauhidul ismi wa sifa. Nafikiri sisi tumeelewa hapo. Yani haiwezi kuwa jamu taksiri kaja na mufrad. Ingekuwa tauhidatul asma'i wa sifat ingekuwa sawa, lakini tauhidi moja ya majina mingi, moja ya sifa nyingi, sasa itakuwaje moja ni nyingi ni nyingi ni moja? Hiyo ndo bidhaa kubwa. Na bidhaa ngapi ambayo kwamba wamezosiwa wakati kwa, lakini tuelewe tu kullu bid'atin dhalala. Hii ni tosha. Imamu nao amesema hadha amun walakin khussisa minha. Hii ni naam, lakini imefanya khusus, yani ni takhsis, si kullu kulli, yani si kwa kila bid'atin. Ukitumia kwa kullu bid'atin, basi itakuwaje bid'a ije mufradi tena ije kwa jami? Kule kuja kwa mufradi maana kuna bid'a nyingine si dhalala.
Ingekuwa kullu bid'atin au kullu bid'ain ingekuwa lakini kullu bid'a. Na Qur'an yenyewe imetufafanulia. Leo ukisoma Qur'ani vizuri utaona hii ni kuli, hakuna kuli ambayo kama ya kuli. Kama ile Nabii Ibrahim, thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juza. Nabii Ibrahim aliambiwa achinje ndege wanne kisha ajalie kila jabali kifungu kimoja, ala kulli jabalin. Hasa ukitumia hiyo kullu bid'atin, basi Nabii Ibrahim alipata kazi kubwa sana, ilibidi azunguke kila mahali aweke kipande cha ndege make, kile kipande cha nyama. Nafikiri alifika mpaka Tanzania, Kilimanjaro akaweka. Sala kulli jabalin. Sema jabali yote ya Kenya, Mount Kenya, si wapi, sala kulli jabali, si kila jabali. Walosema mingi majabali 12, lakini wengine sema majabali manne, hasa ala kulli jabalin. Kwa sasa itakuwa ni kuli kuli kwa majabali yote. Ingine ukasema tudamiru kulla shay bi amri rabbiha, tudamiru kulla shay, huangamiza kila kitu kwa Nabii Hud kwa amri. Hasa kulla shay'in, si kulla shay, waloangamizwa binadamu tu ndio waloangamizwa, hayawani kuangamizwa, miti kuangamizwa, maji, na tudamiru kulla shay, kimeangamizwa kila kitu, kila kitu binadamu tu, kwani kwa kula shay. Na ile ya Nabii Musa na Khidri, yakhudhu kulla safinatin, yakhudhu kulla, achukua jahazi yote. Basi huyo mfalme Malik wa Ram yakhudhu, kwa mfalme achukua jahazi yote, ilikuwa kuna maana gani Nabii Musa kuipasua ile jahazi na mfalme achukua jahazi yote? Yakhudhu kulla safinatin swaliha, kuchukua jahazi ambayo kwamba ilikuwa mzuri, sio kwa mzuri kuichukua. Kwa hivyo si kullu huyo. Na ametuambia kula insani alzamnao taira fi unuqi, kila binadamu amelazimishwa amali zake katika shingo yake. Sasa hapa kuna swala ataulizwa, tumeambiwa hapa, je, mtoto mdogo atakuwa taira fi unuqi na mwandazimu? Mwandazimu hahesabiwi kitu kana kinini mwandazimu wenyewe wenye fiqh mambo la wala la wala, huku hayuko huku hayuko, duniani hayuko na akhira tefuto hapatikani. Kwa sasa hii ni kullu isipo kullu bid'atin dhalala. Nataka uelewe hapo kuna kitu kimeondoshwa, ndio ikawa kullu dhalala fi nar. Hakuna, haikuwa wa kullu bid'ati fi nar, kullu bid'atin dhalalatin dhalala. Kila bid'a ya kupoteza ndio yenye kupoteza, na kila kupoteza basi no, utakosoma ile mantiki ndio utajua hii ni kullu ni kullu ya nini. Kullu bid'atin dhalalatin dhalala wa kullu dhalala, kila bid'a ya kupoteza ni kupoteza, na kila kupoteza ni motoni. Kwa hiyo kuna tija itakuwa hiyo. Na ukiangalia mafumu mukhalafa hapo, kila bid'a yenye kupoteza ni motoni, na kila bid'a yenye kuongoza peponi kabisa. Kila bid'a kupoteza. Je, hayatupoteza huongoza? Haya tunaofanya. Nani alipotea kwa sababu ya maulidi? Nani alipotea kwa sababu ya ziara? Nani alipotea tawasul? Kwa hivyo hakuna kullu bid'atin dhalala. Yani hii ni kuongoza ikiwa upotea, na lazima tukubali ulimwengu unakwenda kibida. Ulimwengu mzima ni bid'a, ama hujui kama bid'a? Na bid'a ya kwanza ni wewe, wewe ndio bid'a ya kwanza, kwa sababu kata mtume kuweko pia tangia motoni. Sikul bid'ati wewe ulikuweko, na hapo ulipotoka pia ni bid'a, wakati mtume kulikuweko. Huko mahali ulipotoka, ikatoka Tanzania, toka Kenya. Je, wakati mtume kulikuwa na Kenya Tanzania? Kwa hivyo pia ni bid'a ini. Ama si itakuwa kama ule mmoja aliyopanda katika gari akaule bwana kila kitu ya kasida ambayo hiyo bid'a, wakati mtume hakuna, wakati nini anaotekea kasida bid'a, hiyo bid'a. Ule dereva alifika mahali ikabidi ule bwana amteremshe, amwambie bwana shuka hapa. Ah, sijafika. Dereva taxi akamwambia bwana, kwa sababu wewe umepanda katika bid'a, kwa hivyo shuka hapa. Bid'a gani? Kama umepanda kwenye gari, wakati mtume kulikuwa na gari? Wakati mtume kulikuwa na gari? Kwa hiyo ukitaka kufanya sunna, zitafuta ngamia, punda, farasi upande. Ukipanda katika gari ushatumia bid'a, kwa hivyo shuka. Kwa hiyo kila kitu una bid'a, hata wewe una bid'a, una simu yako. Mtume alikuwa na simu gani? Shataka sunna basi usishike. Mtume hana simu, kwa hivyo simu, kwa hiyo bid'a iko katika dini na bid'a iko, lakini ile bid'a yenyewe uangaliwa, bid'a hii ni ya sawa.
Kwa sababu Uislamu Mtume ameweka mtu aweza kuongeza bid'a, kuna uwezo wa kuongeza bid'a. Man sanna fil islami sunnatan hasana wa man sanna fil islami sunnatan sayya. Kwa hivyo kuna sunna mzuri, kuna sunna mwenye kuweka sunna mzuri. Je, ni bid'a hiyo? Si bid'a mwenye kuweka. Mtume akasema msekeni tena sunna, msekeni tena bid'a. Wa man sanna fil islami sunnatan sayya fa bid'a. Wewe una bid'a, kwa hivyo kwa sababu bid'a ni nyingi. Wewe ukishika mswahafu tu ni bid'a. Wakati Mtume kwa hakuna mswahafu, mbona ushika mswahafu? Ona mswahafu wenyewe una bid'a, kutia fataha, kutia vitone, kuandikwa namba, yote ni bid'a. Wakati Mtume mswahafu ilikuwa haina vitone, haina fataha, haina kasira, haina dhuma. Kwa hivyo alhasil masala ya bid'a ni masala marefu, lakini sisi tumekuja katika ziara kuwazuru mabwana wakubwa, na wale wanaozuriwa nao hujua kuwa wamezuriwa, wanaozuriwa hujua kuwa wamezuriwa, na dalili kwa hujua wamezuriwa. Sayyidat Aisha alimwambia Mtume, nikienda maziarani niseme nini? Mtume akasema assalamu alaikum dara qaumi mu'min, yani nawapigia salamu nyumba ya watu waumini. Je, apigiwa salamu huisikia salamu haisikii? Na akisikia atajibisha ajibishi? Na akihujibisha atakuwa uko hadhir hayuko hadhir? Salamu alaikum dara qaumi wa inna insha Allah bikum like, na sisi Mungu akipenda kwa kwani kwamba inshallah, kwani hapo unataka inshallah? Ukisema inshallah utakufa, usiposema inshallah pia utakufa. Kwani ukisema inshallah, maana na sisi inshallah tufanye mema kama nyinyi ili tukutane na nyinyi, ndio maana inshallah bikum lahiquna, maana inshallah bikum lahiquna biamalikum salih, kwa mali zenu kwa njema, ndio maana inshallah. Si maana sisi tuseme inshallah utakwenda utakufa, ukisema sema utakufa. Kisha akasemaje? Yaghfirullahu lana wa lakum. Angalia Mtume alifia Sayyidat Aisha, kwa kuwa akenda maziarani akipiga salamu aseme Mungu atatusamehe sisi na nyinyi. Kwa hivyo katika kuzuru wewe utanufaika na ule maiti atanufaika. Ile kumpigia salamu, je, kupiga salamu ni thawabu si thawabu? Na mtu kama hakujibisha salamu atapata madhambi apati madhambi? Atapata apati? Sasa kwa nini Mtume atuambie tufanye jambo ambalo kwamba tukifanya tutapata madhambi? Maana tutapiga salamu waliokufa na wao hatujibishi, tutapatisha madhambi maiti bure. Basi watu tujibisha. Tena na Mungu awasamee. Tena hilo ndio kubwa zaidi. Wewe ukiomba kwa haja yako ambaye ni bid'a. Je, uombe Mungu haswa, Mungu atawasamee wao na sisi. Sisi atatusamee kwa sababu ya wao. Na Mungu ataka tuombe dua wale waliokufa, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna. Mungu tusamee sisi na ndugu zetu waliotangulia. Je, waliotangulia wako haya waliokufa? Sabaquna bil iman, wametangulia kwa yote, kwa imani na kwenda daru haki. Kwa kuja kuzuru ni kupata baraka za mawali, kwa sababu wale wanaozuru wakiwa ni wema waambiwa alqabru ima rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufarina, yani kaburi ni katika bustani, katika mabustani ya pepo au ni katika mashimo ya moto. Hasa wale watu wema yale makaburi yao ni rawdatun min riyadhil janna, ama sivyo tuna mushkil, ni bustani katika mabustani ya pepo. Sasa wewe kuna makosa gani katika bustani la pepo? Hata usifanye lolote. Kwa mkwenda maziarani kwa zuru mabwana wakubwa, kwa sababu wao wako katika bustani miongoni mwa bustani ya pepo, na mimi pia nenda, pengine na mimi niwe katika wao. Waman ta'assarat alayhi al-umur fa alayhi bi ziyarati al-qubur. Habib Abdullah ibn Haddad asema mtu akiona mambo yake yana matatizo tatizo, basi fa alayhi bi ziyarati al-qubur, zuru. Na kuzuru makaburi ni yote katika hadithi ya mustalah, ni aqwalun, ni af'alun, ni takrirat, yani zote katika ni hadithi za Mtume. Maki aqwali, Mtume asema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, nilikuwa nimekataza kuzuru makaburi, sasa zuruni. Hiyo ya kwanza. Hadithi yasema tuzuru, wewe tuambia tusizuru, ni bidhaa, ni shirki, kufru. Kisha la pili ni afal. Mtume alikuwa kila siku akaenda kuzuru, kila siku Mtume akaenda Baqi, kila siku akaenda kuzuru, kila siku. Sisi ngaa kwa mwaka mara moja, yeye kila siku aenda kuzuru. Tena kama ni Uhudi, kila Jumamosi akaenda kuzuru, kila Jumamosi ile siku alikufa watu wa Uhudi alikwenda kuzuru. Na ikiwa wakana yazuru kubura shuhadai ala rasi kulli haul, na alikuwa akaenda kuwazuru mashahidi ambao walioko Uhudi kila mwaka. Mtume akifunga safari Maana la tushaddu rihalu ila thalatha masajid. Mtume akifunga safari akitoka Madina akienda paka Uhudi kwenda kuwazuru mashahidi wa Uhudi, mashahidi wa Uhudi ambao kwamba wanazuoni ni katika daraja kubwa zaidi. Kwa mtume akiwazuru na sisi kuwazuru, afunga safari. Mtume alipokwenda Isra na Miraji alimpitia Nabii Musa akazuru katika kaburi lake akamwona marra ala Musa. Mtume alipitia Nabii Musa fi kabri wa usali, akamwona Mtume Senda Jibril alimshika mkono akampeleka Mtume mpaka akampitisha kwenye kaburi la Musa amwone Musa usali. Je, hiyo kufunga safari, amfungishwa safari haswa Mtume kwenda kumzuru Nabii Musa ala kathibil ahmar, tumswalie Mtume. Kwa sisi tuwazuru watu wema tukitaka baraka yao, tukitaka shafaa yao, tukiombea, tukijiombea, tukitaraji kabuli. Hiyo ndio upande wa ziara. Lingine tuwakaribisha wageni wetu wote walokuja katika ziara, tuwaambia ya dhaifana la zurtana la wajatana nahnu dhuyufu wa anta rabbul manzili. Mgeni wetu lao lituzuru sisi, ungetupana sisi ni wageni na wewe ndio mwenyeji. Kwa hivyo sisi hapa Mambrui sisi ndio wageni na nyinyi ndio wenyeji. Na ndio sifa ambayo alokuwa na mzee wetu Al-Imam Rahil, ilikuwa ni moja katika Abu Dhaifan, akipenda sana wageni na akipenda sana ziara. Na ni ziara, yeye ndio muassis, yeye ndio asli, yeye ndio mamba, yeye ndio aliyoweka. Akaona yeye aweke ziara ya baba yake Sharif Saidi. Sharif Saidi akuhusiwa mwenyewe alisema babangu, tena akaweka kwa sababu ya watu wa kutoka Lamu, ya watu wa kutoka Uganda ambao kwamba walichelewa hawakuwa imazia, sema sisi tutakafanya ziara na ziara alhamdulillah sasa takriban miaka 60 ziara yaendelea. Miaka 60 ziara yaendelea na itaendelea sisi mpaka wajukuu mpaka zitukuu, ziara haikatiki. Kwa hivyo miaka 60 ziara hii. Al-Imam Rahil akaona baada ya kumwekea baba yake, akaona mwekee na mtoto wake Said Al-Aghari, akaweka ile 27 baada lasi. Na sisi watoto wake tukaona yeye ndo ameweka ziara, yeye ndo matumbuko ya ziara, kwa hivyo tumfanya ziara yeye itakuwa pia hatukumfanya sawa. Tukaamua na sisi basi 27 tumwekee ziara. Yeye ziara Said Al-Aghari si baada ya kufanya hauli yake ya mfungo tatu, yeye akaichelewesha akaweka 27. Sisi tukaona na sisi yeye amefanya taakhir, sisi tukafanya takdim. Kwa sisi tukamwekea Al-Imam Rahil tarehe 27 ziara yake, na ile siku yake 23 pia afanywa ziara hauli. Maana kuna tofauti ya ziara na hauli. Hauli huwa ni siku ile ile, lakini ziara ni wakati wote ndio ziara. Maana ndio kumwangalia mtu ni wakati, lakini hauli mpaka ipitiwe na mwaka. Ima atakuwa ni muajjalu ama muakhir, kama kwenye zaka ile ndio hauli ile. Kwa hiyo Imam Rahil tukaonelea na yeye tumweke ziara kesho inshallah taala. Kwa hiyo inshallah taala kesho asubuhi saa 4 itakuwa ni ziara almarhum Said Al-Aghari kama kawaida. Na alasiri inshallah itakuwa ni ziara ya Imam Rahil kama kawaida. Na usiku kama kawaida maulidi ya pale Zawia kama kawaida. Baada ya maulidi tena itakuwa tena na maulidi ya Kiswahili. Na kesho kutwa kama kawaida istiradhi itakuwa iko, na ziara pia ya Sharif Saidi kama kawaida itakuweko, na usiku utakuwa na samai, na baada ya samai kutakuwa na taklisa za amuni. Na katika sadaf, yani katika bahati mzuri tumepata mwaka huu, tumekosa mwaka tu, lakini zote tatu tumepata. Mara ni 28 ndio Sharif Said alipokufa. Siku ya Juma ndio Sharif Said alipokufa. Muharram ndio Sharif Said alipokufa. Kwa hiyo tumepata mwezi, tumepata siku, tumepata tarehe, kasiri mwaka tu. Kama kwa mwaka inawezekana basi ndio tungelipata. Sababu ni mwaka usumbua sana. Hizi kalenda zote kwa sababu ya mwaka tu. Leo si mwaka ingekuwa kalenda ile ile siku zote ni ile ile. Sababu siku 7 tu, hakuna siku 8. Ndani kila mwaka badilisha makalenda kwa sababu ni mwaka ndio badilisha tarehe kalenda. Na siku zile za 29 30, na kwa sababu mwaka ufanya paka watu wakagharimika makalenda kwa sababu ya mwaka. Kwa hivyo ni mwaka tu tumeukosa, lakini siku, tarehe, mwezi tumeupata. Na yenyewe pia na siri zao kwambia ziara ya Juma huwa ndo ziara makbula. Wako wenyewe kwambia wanazuoni zile arwahi zote siku ya Juma huwa ziko hadhir. Hata mtu imependekezwa katika siku ya Juma asikose kwenda kumzuru mzazi wake. Wenyewe kwambia zile roho, kwa sababu hizi roho mtu anavyokufa kama anavyosema kitabu Roho cha Ibn Qayyim, hizi roho zinatembea. Kuna nyingine ziko katika arshi, nyingine ziko mbinguni, nyingine ziko katika makaburi, nyingine ziko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo roho Zinatembea kila mahali. Ama uamini zimetembea. Mtume alivyoswali wakati mmoja akoswali muda akashatabasam, akasema namuona Jaafar bin Abi Talib amepita namba zake. Jaafar yuko peponi, lakini Mtume akamwona Madina. Ni roho tembea zitembee hizo? Utembea zitembee. Mtu yuko peponi akaja Madina. Lakini siku ya Juma arwahi zote huwa ziko hadhir. Na yote ni mtu mwenyewe kwa moyo wake. Ukiwa moyo wako msafi, moyo wako mzuri, basi wewe utapata kabuli. Na pia tuwakaribisha, alhamdulillah, tuwashukuru tumepata wageni wa kutoka wa Kenya, usiulize, wa Tanzania min al-awwal ila al-akhir. Maana Tanzania yote iko hapa, kuanzia mpakani mpaka mwishoni, mpakani mpaka mwishoni, kuanzia Holili hapa mpaka Kigoma wako hapa. Usione Kigoma cha Matwari ni mji wetu wa Kigoma huko Tanzania. Naona ni mji wa mwisho wangia Burundi. Tuna watu wa Holili hapa kina Sheikh Ismail. Sasa tena tutakuhesabia, tukihesabia miji basi wa mikoa, wa wilaya, wa kata, wa nini. Yaani tukihesabia tena Holili, tukiangalia Moshi wako hapa, ndugu zetu wa Moshi wako hapa, walimu wetu wa Moshi. Tukiangalia Arusha tunaye watu wetu wa Arusha kina Sheikh Sulemani, kina Sharif Sulemani kwa hapa. Moshi mahabibu zetu, wapenzi zetu kina Habibi Darus, Habibi Abdurrahman wako hapa na wengineo, kina Sadali na wengineo. Watu wa Babati wako hapa. Tukiangalia watu wa Kondoa wote wako hapo, watu wa Riroda wako hapa, watu wa Dodoma wako hapa, watu wa Tanga, watu wa Dar es Salaam, tena watu wa Nzega wako hapa, watu wa Ndembezi wako hapa, watu wa Igunga wako hapa, watu wa Mwanza wako hapa, watu wa Tabora wako hapa, na kila sehemu kumekuja watu kuwakilisha wandani wao. Kwa hiyo wamekuja katika mji wao, tuwakaribisha wajihisi. Tuwakumbuka na tuwapenda na mwatupenda, twafurahi tukiwaona, mafurahi ukituona. Kwa hiyo inshallah tutakuwa pamoja mpaka peponi inshallah taala. Na kwa mambo yao yote mliokusudia kuyafanya, mliokusudia kwa haja zenu na zetu, inshallah Mwenyezi Mungu atumizia. Na kila haja na kheri Mwenyezi Mungu ajue yake siri, aisailishe uzuri, aisimamie kwa hima. Na kila ajaye na shari wajue yake siri, ivunde yake dhamiri, asiweze kusema. Kwa hivyo inshallah tuwakaribisha muhisi, muko kwenu, muko katika Mambrui ni yenu, na Mambrui yote yawakaribisha wageni. Mambrui yote katika sifa Mambrui ni sifa ya kupenda wageni na kupenda watu. Kwa hiyo nyinyi mkija Mambrui, moja katika watu wa Mambrui, watu wa Mambrui wako wazee wetu hapa kina Amimasa na Msali na wengineo. Kwa hiyo Mambrui ni yenu, muhisi mko kama mvile kwa Tanzania, basi na Mambrui muhisi hivyo hivyo. Na ile miaka ambayo kwamba hamkuja, basi msihuzunike, thawabu ziko pale pale. Idha maridha al-abdu bwana usafara kutiba lahu makana amalu sahiha muqima. Ukiwa mgonjwa wewe utaandikiwa ile ile hapo kwamba ulikuwa ukiyafanya. Kwa hivyo ili jangwa Mwenyezi Mungu aliondoa inshallah, na Kenya yetu Mwenyezi Mungu aidumishe amani, atupe kiongozi wa kheri, na Tanzania Mwenyezi Mungu aidumishe amani, atupe mapenzi, kupendana, kuishi.